Wanaume sio wabaya wote jamani, kuna wengine ni wazuri.
Vipi wapenzi watazamaji wa Kipili Extra, kama ilivyo kawaida yetu, leo tumetembelea katika utalii linaitwa Kiamnene. Basi sio shida, tukakutana na mmoja mtalii mmoja ambaye tumepata kupiga stori moja mbili tatu, hajitambulisha. Dada, habari?
Salama.
Si unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Monica aka Momo.
Ndio. Unajisikiaje kuwa mahali hapa na umefurahi nini, umeenjoy nini kuwa mahali hapa?
Kikweli hii utalii nimeenjoy vitu vingi. Kwanza nimeona waterfalls pale, napenda sana maji. Then mapango ambayo hata mwalimu wetu Nyerere aliwahi kufika kuona. Mimi leo nimetia baraka kufika hapa, kwa hiyo nimefurahi sana. Pia ina mandhari nzuri sana kwa watu ambao wanapenda kutalii, watu ambao hawapendi kukaa ndani. Hii ni sehemu nzuri ya kuja ili eneo hapa. Kwa hiyo nimefurahi sana, vitu vingi vipo humu ndani, vingine sijaweza kwenda kwa sababu ya muda kidogo ya.
Ya muda. Kabla hujafika hapa, yani ilikuwa kuwaje mpaka Tanzania kuna sehemu nyingi za kutembelea. Wewe ulipajuaje hapa? Kitu gani ambacho ulikiona ukaona hiki kitu nilichokiona, yani mtu gani aliyekushawishi au uliona wapi mpaka ukafika mahali hapa?
Mara ya kwanza marafiki zangu walikuja hapa, then nikaona mandhari walivyopiga picha ni nzuri, kwa hiyo nikasema na mimi lazima nitafika. Kwa hiyo nikafika. Kwa hiyo kilichonivutia ni mandhari, ndio maana nikaja hapa leo.
Kwa hiyo ni mwenyeji wa au umesafiri kutoka mikoani?
Mimi ni mgeni, nimesafiri kutokea Dar es Salaam.
Kutoka Mtu wa maana kabisa, watu wa Dar kabisa.
Ndio.
Sawa, asante sana na tunakukaribisha wakati mwingine, na pia usisahau kutembelea katika channel YouTube zetu za Kipili Extra kwa ajili ya kusapoti. Lakini nataka nikuulize swali hivi.
Niulize.
Unajua huu ni mwezi wa wapendanao.
Ndio.
Kitu gani kabla hujaingia katika mahusiano, hiyo tita mara ya kwanza, kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ukaingia kwenye mahusiano, na huyo mtu wako wa kwanza unamzungumzia nini mpaka leo kama mpenzi wako wa darasa la saba hivi?
Mimi sipo kwenye mahusiano lakini nimeolewa sasa hivi.
Hongera sana.
Asante. Kwa hiyo
Basi unawaambia nini? Unajua kuna wadada ambao wameshafika kwamba wanaume wote, unawashauri nini wale ambao hawataki kuingia kwenye ndoa?
jamani, mimi nawashauri wadada ambao wame give up, ambao wanaona mapenzi yanawatesa, ndoa ni nzuri jamani. Ukipata mtu anayekupenda, ndoa ni nzuri, sio mbaya. Wanaume sio wabaya wote jamani, kuna wengine ni wazuri kama alivyo mume wangu.
Kama alivyo wa kwako. Basi tukutakie siku njema.
Asante.
Hivi ulikuja peke yako, ulikuja na?
Nimekuja na familia yangu, niko na crew kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuja nao kwa ajili ya kurefresh mind huku, sikuja peke yangu.
Basi asante sana, tukutakie utalii mwema.
Shukrani.
Asante.